Kama umenuna hivi kidogo.
Na mambo yangu mengi tu, fanya haraka leo, mimi na haraka sana leo. Kuna watu wananihitaji. Ongea.
Okay, mimi nina swali ambalo ni dogo sana, ambalo ni rahisi mno. Mimi nataka kujua ni njia gani ambayo inakuwa ni rahisi sana kumpata mtoto wa kike?
Njia rahisi ya kupata mtoto wa kike, wanaume wanatakiwa kutongoza mara kwa mara. Na hii ni tatizo kwa wanaume. Kuna mijitu wanaume sio watu wameumbwaje. Mwanaume anatongoza kizamani. Huko kisasa unatongoza kizamani. Kwani ushamba tu huo. Unamkuta mwanamke eti unatongoza mifumo eti mifumo 2002, 2003 huko. Anakuletea sasa hivi. 2002 analeta sasa hivi. Wewe unamkuta mtoto wa kike kapendeza, ametokelezea. Eti unamwambia eti oh baby nakuona umetoka shega. Alafu mwandishi nilikuwa nikuulize kitu. Wewe mbona unanifuatilia sana?
Wewe ni una madini sana.
Na madini. Ila wewe unajua wewe una mahaba na mimi. Unajua wewe mwandishi una mahaba na mimi.
Unajua kuna uhalifu mwingi sana.
Kwa sasa hivi. Sana sana ilikuwa zamani na sasa hivi kidogo wamekatwa.
Wewe wajui wamejitokeza wanaitwa Panya Road, Panya Road.
Panyarodi wapo. Lakini wamekatwa kidogo. Hamna sasa hivi. Uhalifu sasa hivi hamna. Hamna uhalifu sasa hivi.
Hapo zamani nasikia kulikuwa kuna wizi wa watoto. Nataka kujua.
Kulikuwa na wizi wa watoto kweli, kweli.
Unakumbuka vizuri?
Nakumbuka vizuri enzi hizo. Mtoto aponi.
Okay, sasa mimi nataka kujua wizi wa watoto yani kwa Kiingereza walikuwa wanahitaji.
Yaani wizi wa watoto kwa Kiingereza. Hujui hilo? Mbona rahisi sana hilo.
Mimi nataka kujua.
Yaani wizi wa watoto kwa Kiingereza. Wizi Umenishtua niambie.
Nishai. Nakuona bwana. Unajua bwana Nishai, nafurahi sana kuona leo.
Sasa umevaa miwani? Niambie.
Sasa mimi nataka kujua. Unajua Tanzania tunafahamu ni mbuga, ni nchi ambayo watalii wanaipenda.
Ni nchi ambayo ina sehemu za utalii na ndio maana wazungu wengi wanapenda kuja.
Ndio.
Ila mimi na washauri watu wengine kwamba haina haja kwenda mbugani. Hata kwenye jiji pia, jiji letu Dar es Salaam pia wapo. Wapo nani vyombo vyetu hivi vya kuviangalia hivi.
Kweli?
Umesikia? Unajua zipi? Ukimwona mwanamke amejichubua usoni, sawa? Alafu chini mweusi. Piga naye picha huyo.
Sasa kinatokea nini hapa?
Huyo pundamilia huyo. Pumbavu sana huyo.
Nishai, shida nini?
Mimi nashinda kuelewa, unajua wanaume sasa hivi sio wakoje rafiki yangu.
Tatizo nini?
Wanaume wengi sasa hivi hatuko romantic. Sexy.
Shida nini?
Kiss kiki. Hatupo, yani tuko ovyo ovyo. Yaani tunavamia tu mapenzi ovyo ovyo.
Okay.
Unakuta huko na mwanamke, sawa? Unataka uwe romantic. Sio mwanaume huko na mwanamke, tunachezea ziwa, Kama una search channel za radio.
Nishai, nakuona baba umewaka waka waka.
Niambie baba. Tunaonana baba. Hatari. Hatari.
Bwana, naona uko katika kipindi cha Valentine Day. Unaniambiaje sasa?
Sikupenda nao.
Unasemaje sasa wanawake wa siku hizi katika kipindi hichi cha mahaba, mahabati?
Aha. Sasa shusha kwanza hivi bwana. Vipi bwana? Valentine Day ya zamani sasa hivi kama itakupopoa. Zamani Valentine Day kwanza naambia sasa hivi watoto nani gesi zote zimejaa. Gesi ziko tip top. Wewe wote nguo nyekundu.
Ndio.
Na zamani Valentine Day kama demo anaingia magetoni. Akitoka hiyo game yake. Demo mpaka anachechemea hivi. Watu wanapiga kazi kweli kweli. Sasa hivi sasa mademo sasa hivi wakitoka wana trot.
Sasa unamaanisha nini?
Nikiona maana mademo sasa masugu. Hana uwezo huo.
Nishai.
Nini?
Vipi?
Hana huo uwezo.
Amekufanyaje?
Mimi nashinda kuelewa haki ya Mungu. Haiwezekani wewe mtu mfupi, sawa, unasimama mbele ya watu unajinadi. Unajua shida ya watu wafupi wana matatizo sana. Mtu ndio unajua wewe mfupi. Sawa? Unasimama mbele ya watu unasema eti oh mimi nimepambana juu na chini. Mambo juu na kuhusu nini wewe mtu mfupi? Wewe kama ni mfupi sema nimepambana chini kwa chini. Baby. Unakuja magetoni? Nakusubiria magetoni. Sio kama. Wewe unataka nini mwandishi? Mimi sitakuja na wewe.
Nimekuja kuona.
Toka, una adabu, unanifuata mpaka nyumbani.
Kwani tatizo nini? Mimi nina shida na wewe?
Tatizo lipo. Sasa wewe jiulize, demo muongee naye vizuri, sawa? Amekuja mpaka magetoni, sawa? Anaona sasa kitanda kile pale, yeye anakaa kwenye sofa. Sasa kwenye sofa kuna nini? Unakuja kupiga picha sasa pale. Kitanda kipo, kaa kwenye kitanda. Alafu unamwambia tena ufanye tena kazi, umemtoa mwanamke huko, umlete tena kwenye sofa. Umtoe tena kwenye sofa, unampeleka kwenye kitanda, unamwambia baby, amka twende pale. Oh, ongea point. Point ni ipi? Si ndio hiyo? Toka kwenye sofa, nenda kwenye kitanda. Ndio maana mimi geto langu lote nimeweka vitanda. Game.
Nishai.
Habari inshallah.
Ah, safi kwema, inakuwaje?
Safi, naona unatokwa na jasho.
Ah, jasho limetoka, lazima litoke jasho mwezi. Ah, hii inaitwa Januari.
Na wewe unaionaje hii Januari?
Januari kwa sisi wazazi ambao tunapeleka watoto shule, kauli yetu hii moja, kumwambia mwanafunzi aende shuleni, tushaongea na mwalimu mkuu. Januari kiboko.
Okay.
Na Januari kwa sisi watafutaji, sabuni za kuogea ni zile zile za kuosha vyombo.
Unasema?
Sabuni za kuosha vyombo ndo za kwetu sisi mwezi huu Januari. Unakuta mtu mzima unatembea shingo inanuka shombo. Sio shombo, shingo inanuka samaki.